Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Suleiman Masoud Makame amesema kuwepo kwa mpango shirikishi wa matumizi ya bahari ndiyo sehemu ya suluhisho la kuleta matumizi endelevu ya rasilimali zilizopo baharini. Ameyasema hayo alipokuwa akifunga mafunzo ya semina ya kujadili mpango wa matumizi ya bahari, Marine Spatial Planning, yenye lengo la kujadili mpangilio wa bahari. Amesema kuwepo kwa Marine Spatial Planning ndiyo utekelezaji wa uchumi wa bluu. Bila kuwepo mpango mzuri wa matumizi ya bahari bado kutaendelea kuwa na migogoro isiyo lazima, na kuelezea kuwa mpango huu unakwenda kuwezesha katika ugawaji wa mipaka ya bahari.
Uwepo wa Marine Spatial Planning ndiyo utekelezaji wa uchumi wa buluu. Bila kuwepo plan, mpango mzuri wa matumizi ya bahari, bado tutaendelea kuingia katika migogoro isiyo ya lazima. Kila mtu atakuwa na matumizi yake pale ambapo hapastahiki kutumiwa kwa matumizi hayo. Unapokuwa na mpango wa matumizi ya bahari, ndipo utakapo determine uvuvi wa bahari kuu unaanzia wapi, uvuvi mdogo mdogo unaishia wapi. Kukosekana kwa mpango huo, kutakuwa na mwingiliano wa maeneo ya matumizi na ufanisi wa matumizi ya bahari hautopatikana. Tutafikia kuingia katika migogoro. Wewe umetega na mimi nimetega, umeingia katika eneo hili, eneo hili silo, eneo hili. Kwa hivyo mpango wa matumizi ya bahari ndio suluhu ya matumizi mazuri, endelevu, lakini pia yenye tija.
Naye Aboud Suleiman Jumbe, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, amesema wamepata ufadhili wa Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani kupitia wataalamu wa TNC, WWF pamoja na taasisi za kisayansi ya Shirikisho la Australia, ambapo katika kuanza mipango tayarishi unaojumuisha taasisi zote za Jamhuri ya Muungano ikiwemo Wizara ya Uchumi wa Bluu, lengo ni kwenda hatua ya utekelezaji wa kuamua matumizi endelevu ya bahari.
Leo tupo hapa kwa sababu tumepata ufadhili mkubwa sana kutoka wenzetu Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani kupitia wataalamu wetu wa TNC, WWF pamoja na taasisi ya kisayansi ya Shirikisho la Australia. Tupo hapa leo katika kuanza ule mpango tunaoita mpango tayarishi, yaani Marine Spatial Planning Preparedness, ambao utakuwa ni mpango jumuishi, mpango shirikishi, mpango ambao unajumuisha taasisi zote za Jamhuri ya Muungano ikiwemo sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, na lengo ni kuenda kunako hatua endelevu, hatua ya muda mfupi, hatua ya muda wa kati na hatua ya muda mrefu ya utekelezaji, ambayo inaanzia na step ya kwanza, na ni step ya mashauriano, mashirikiano na kupanga tunakwenda vipi na tunaamua vipaumbele vipi vya uchumi wa buluu ambavyo vitahitaji mpango huu muhimu wa matumizi sahihi na endelevu ya bahari.
Lucy Magembe ni mkurugenzi mkazi wa The Nature Conservancy TNC, amesema wapo kusaidia na kushirikiana na serikali kwa kuleta utaalamu na uzoefu ili kudumisha uchumi wa bluu, kwani kusipokuwa na mpango bora wa matumizi ya bahari itakuwa ni vigumu kufikia uchumi huo.
Tumeanza kuweka umuhimu sana kwamba tusipokuwa na mpango bora wa matumizi ya rasilimali yetu ya bahari, basi hata kuweza kupata ule uchumi wa bluu tunaotazamia itakuwa ni hali ngumu sana. Tuko hapa tukishirikiana na mashirika mbalimbali, mmesikia kuna mashirika ya kimataifa, kuna UNDP, kuna UNEP, kuna mashirika ya mazingira kama WWF, tunashirikiana nao ili wote tuweze kuleta nguvu na utaalam kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya kutap huu uchumi wa bluu inafikiwa.
Kwa upande wake, Edward Senkondo kutoka Taasisi ya Uhifadhi Mazingira WWF amesema bila kuwepo mpango maalum wa kupanga matumizi ya maeneo ya shughuli za baharini kunaweza kukaleta mivutano dhidi ya watumiaji wa bahari.
Kusipokuwa na utaratibu maalum wa kwamba huyu anafanya kazi wapi, huyu eneo lake ni lipi, itatokea kwa Kiingereza wanasema ni conflict, mvutano Kwa sababu mimi nifanye wapi na mimi nifanye wapi. Kwa hiyo ndio maana tunakuja na kitu kinaitwa Marine Spatial Planning. Yaani utaratibu sasa wa kuweka plani nzuri kwenye upande wa marine au baharini ili kila mtu anapofanya shughuli zake iweze kueleweka. Lakini kama tumevyosikia kwamba sasa hivi dunia na nchi nyingi nyingi zinakimbizana na swala linalohusu uchumi wa blue au blue economy. Kwa hiyo pia tunavyo process au tunavyo fanya jitihada za hili swala la marine spatial planning, ndio pia tunavyoelekea katika kuimarisha swala zima la uchumi wa blue.
Mpango wa matumizi ya bahari umedhamiria katika kupanga shughuli zote za baharini pamoja na mipaka yake. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.